Watu wengi wanaibuka katika ufugaji wa kuku kutokana na kusikia faida na tija inayopatikana katika shughuli hiyo. Hata hivyo, baadhi ya wafugaji wanashindwa kufikia malengo yao na kujikuta wakiishia njiani kwa kupata hasara katika ufugaji wa kuku. Kwa Mama Elizabeth Swai, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, ni tofauti kabisa. Ana kila sababu ya kutabasamu kutokana na mafanikio makubwa aliyopata katika ufugaji wa kuku kwa kupata faida na kutoa ajira.
Nafikiri katika kuanzisha biashara kuna kuwa na upendo fulani ambao unatoka moyoni. Mimi kusema kweli napenda ufugaji sana. Lakini kwa sababu nimefanya kazi muda mrefu sana na Umoja wa Mataifa, nimeona jinsi gani ambavyo wameweza kutengeneza programs tofauti za shughuli za maendeleo. Lakini mimi kama mimi nikataka kufanya biashara kwa kutumia biashara ya kuku na kufanya shughuli za maendeleo.
Mama huyu ambaye ndiye mfugaji mkubwa hapa nchini alipata ithibati kibali kutoka nchini India pamoja na kuzalisha kuku aina ya Kroila, ndiye mfugaji mkubwa hapa nchini wa kuku wa kuzalisha mayai aina ya Kroila halisi kutoka India.
Kwa maana hiyo kuku hawa ni original, na katika Tanzania AKM Glitters peke yake ndio yenye kibali na ndio yenye kutoa kuku aina ya Kroila genuine kutoka kwenye mashamba haya. Kwa hiyo kuku mnaowaona Hawa tumewasafirisha kutoka India, Keg Farms.
Hawa mliwasafirisha kutoka India.
Kwa kweli kabisa nikiongea katika ukweli unaotakikana, katika Tanzania kampuni pekee iliyopewa vyeti vya kuleta Kroila original kutoka India ni AKM Glitters Company Limited. Wengine wote wanazalisha uzao wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano, kitu ambacho kinawaathiri watumiaji ambao ni wakulima wadogo wadogo.
Mapema leo nimefika katika eneo lake la uzalishaji vifaranga ili kujionea kwa macho yangu kodokodo ni kwa namna gani anajishughulisha na ufugaji huu wa kuku wa Kroila. Huu ni uwekezaji mkubwa ambao umegharimu fedha nyingi, ambapo mama huyu Elizabeth ndiyo chimbuko la riziki yake hivi sasa mara baada ya kustaafu kwa hiari kwenye shirika la Umoja wa Mataifa.
Ni gharama sana kuwaleta. Mfano kama kwa shamba hili tu tumetumia dola 70,000 kuwaleta hawa kuku. Hiyo ni sawa sawa karibu na wakati tunawaleta ilikuwa karibu na milioni 180 au kwenda kwenye milioni 200.
Hawa ni kuku mama hufugwa hapa, ambapo mayai yake yanatokea hapa yanaenda kutotolesha vifaranga wa kuku katika kiwanda chake mwenyewe cha AKM Glitters. Eneo hili la ufugaji wa kuku lina ekari 7 lililopo kata ya Mabwepande, ambapo lina kuku zaidi ya 15,000 na wataalamu walioajiriwa hapa hujituma kweli kweli katika kuwahudumia kuku hawa.
Kwa urahisi wa uendeshaji wa hili shamba, hivi vyumba vimegawanyika ili tuweze kufuatilia kwa umakini vitu vya msingi katika ufugaji. Na pia vile vile wafanyakazi wa shamba hili wote wana taaluma ya mifugo katika ngazi ya diploma na pia certificate wachache wao, ili iwe rahisi katika kuendesha hili shamba. Kwa kila chumba ambako kwenye kila nyumba kuna vyumba vitano na katika kila chumba kuna takriban kuku 700 mpaka 800.
Kampuni hii inaonyesha inamiliki mnyororo wa thamani katika soko la nyama ya kuku kwa kuwa na shamba la kuku, kiwanda cha kuzalisha vifaranga pamoja na kiwanda cha kuzalisha chakula cha kuku. Wiki ijayo katika makala hii ya Shambani tutaangazia kwa namna gani kampuni hii inazalisha vifaranga 100,000 kwa siku. Mimi ni Jamali Hashim katika makala hii ya Shambani.